Maelfu ya waumini walikusanyika katika uwanja wa Mtakatifu Petro usiku wa Jumatatu wakiongozwa na Kardinali Pietro Parolin kumwombea Papa Francis ambaye amelazwa hospitalini kutokana na nimonia katika mapafu yote mawili. Papa Francis mwenye umri wa miaka 88 alilazwa katika hospitali ya Gemelli mjini Roma mnamo Februari 14 mwaka huu baada ya kugundulika na maambukizi makali ya njia ya hewa. Vipimo vya CT vilithibitisha uwepo wa nimonia katika mapafu yote mawili. Taarifa za hivi karibuni kutoka Vatican zinaonyesha kuwa hali ya Papa imeimarika kidogo. Amekuwa na usingizi mzuri usiku na asubuhi ya Alhamisi alikula kifungua kinywa akiwa ameketi kwenye kiti. Hata hivyo, hali yake bado inachukuliwa kuwa mahututi kutokana na umri wake na matatizo ya kiafya yaliyokuwepo awali. Kwenye kipindi hiki kigumu, Papa Francis ameendelea na baadhi ya majukumu yake ya kichungaji kutoka hospitalini, ikiwa ni pamoja na kupokea Ekaristi pamoja na kufanya mawasiliano ya simu na viongozi wa dini. Ameonyesha shukrani kwa maombi na ujumbe wa upendo kutoka kwa waumini kote ulimwenguni. Waumini kutoka sehemu mbalimbali za dunia wanaendelea kuonyesha mshikamano wao kwa njia ya sala na ibada, wakimwombea Papa apate nafuu haraka na kurejea katika majukumu yake ya kiroho.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.